Kilio chetu kikubwa ni katiba. Katiba ile tuliyokwenda kaa pale bungeni, na mimi nilikwenda kwa katiba pendekezwa, ilivurugwa na ushabiki wa vyama. Maslahi ya vyama ndio yalitangulizwa mbele. Maslahi ya vyama ndio yalitangulizwa mbele, tukashindwa kuelewana. Tukashindwa kuelewana kabisa. Kulifanyika vitu vya ajabu pale. Mimi nilikuweko mpaka ikafikia kwamba sasa kura lazima ziwe za wazi. Kuna kura ya wazi, kura ya wazi inaleta chuki kati ya binadamu. Katiba pendekezwa na kura ya maoni vilishindikana, havikuweza kufanyika. Wenyewe ndio wanajua sababu, lakini nia yao ilikuwa wafanye chapchapu kama wanavyopenda wenyewe, mambo yao yaende vile wanavyotaka. Haikuwezekana. Si kuma wapinzani ndio walizuia au nini, wenyewe walijikuta tu wameshindwa. Lakini fedha ya wananchi imetumika. Kwa hiyo jambo lile katika mwaka ule uliopita na mpaka leo sintolisahau. Mimi nilikuweko Dodoma kwenye bunge na nilipata ile posho. Pesa imetumika bila faida yoyote mpaka leo. Na bahati mbaya zaidi, Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani sasa hivi, Rais Magufuli, kaja ameongea wazi kwamba yeye sio priority yake lile swala la katiba, wala yeye halipo kwenye agenda zake. Sasa kama yeye ndio rais na halipo kwenye agenda zake, ni nani mwingine ataliinitiate? Atakayelifuatilia hilo ni nani? Siwezi kusahau jinsi fedha za wananchi zilivyotumika pale kwenye bunge la katiba, na fedha ile haikuwasaidia lolote wananchi wa Tanzania. Zile pesa zingeweza kutujengea vituo vya afya vingi sana katika nchi, zingeweza kutuondolea matatizo ya watoto wetu kwenda kushinda shuleni na njaa tangu asubuhi.